Mwanangu, mimi nimekuita hapa nataka nikufunde.
Be mama.
Sio tusubiri mpaka kitchen party. Kitchen party inakuja baadaye. Kwanza inaanza fundo la ndani. Sawa?
Sawa mama.
Harusi yako ndio hiyo imekaribia. Kwa hapa inabidi nikuambie kabisa mapema mwanangu. Sio kesho na kesho kutwa umeenda kulibolonga. Ndoa yataka uvumilivu mama.
Mama, unajua wewe na dada tokea jana mnanitenga tenga tu, mnanitenga tenga tu. Eh? Alafu kuna neno moja unapenda sana kumwambia dada kwamba unataka umfunde, na mimi leo sasa na mimi nataka unifunde kama unavyomfunda dada.
Mungu wangu. Haki ya Mungu.
Makubwa. Ehe.
Kwa hiyo wewe unataka ufunde kama ninavyofundwa mimi.
Ndio nataka nifundwe.
Wewe unajua mimi mama ananifunda kwa ajili gani?
Mimi sijui, na ndio maana nataka nifundwe.
Mimi nataka kuolewa na wewe unajua kama mimi nataka kuolewa, ndio maana mama ananiweka chini mwanaye anifunde nifundike, mtoto wa kike nikienda kwenye ndoa yangu nisisumbue, nikae miaka mingi kama alivyokaa mama na baba. Wewe unataka ufunde kama ninavyofundwa mimi, sio kesi. Kaa hapa chini mama atufunde, lakini mchumba wangu atakapokuja kunioa hakikisha naondoka na yeye, tunaenda kula wote fungati.
Ndio yataka. Mimi namfunda huyu aende asije akanitia aibu. Anakoenda. Wewe unataka kufundwa, haya unataka kufundwa kitu gani sasa?
Sasa mama, leo ni zamu ya dada kufundwa. Basi na mimi siku nikipata mchumba nikitaka kuoa, nao nikalisha chini kama unavyomkalisha dada, na mimi unifunde.
Hilo tu mwanangu.
Eh.
Wala isikutie shida. Zamu yako ikifika umeshapata huo mchumba, nitakufunda. Dada yako nimemfunda fundo la ndani, wewe kufunda fundo la mua.